Kwa majina naitwa William Chesco Mkachua, ni afisa wa mradi wa Elimika Kidigitali kutoka shirika la Lyra in Africa. Kwa siku tatu, kuanzia Jumatatu, Jumanne na leo siku ya Jumatano ambayo ni siku ya kuhitimisha mafunzo ya kujifunza digitali kwa wanafunzi kutoka kwenye shule ambazo ziko supported na mradi wa Elimika Kidigitali kutoka shirika la Lyra. Wanafunzi hawa wanatokea kwenye shule ambazo ziko vijijini. Kwa Kiingereza napenda kuziita ward schools, shule za kata. Tunawapa mafunzo ya kidigitali kwenye nyanja tofauti tofauti ikiwemo kujua kompyuta, kujua matumizi ya kompyuta kuanzia kwenye kompyuta hardware yenyewe na kompyuta software pamoja na application zote ambazo zinakuwepo. Pia tumewapa mafunzo juu ya ujasiriamali na biashara, jinsi ya kuweza kuanzisha biashara binafsi wakishamaliza mafunzo yao ya sekondari. Pia tumeweza kuwapa elimu juu ya program za STEM, kwa maana ya science, technology, engineering and mathematics. Wanafunzi hawa wanawakilisha kundi la wanafunzi wenzao ambao wako kwenye shule zao. Knowledge au skills watakazozipata hapa watarudi na kwenda kuimpact kwa wanafunzi wenzao mashuleni. Lengo kubwa la kuwapa mafunzo wanafunzi, tunajua kwamba saizi dunia na nchi kiujumla tuna move kwenda kwenye digital zaidi kutoka kwenye analog. Kwa hiyo tumeamua kuimpact knowledge ya kompyuta ili kuwa capacitate hawa watoto wanaotoka vijijini wasikose knowledge kabisa ya kuijua kompyuta. Kwa hiyo tunafanya hizi basic kwa hizi basic skills ili waweze kuwa aware na utandawazi na kuijua kompyuta kabla na kuendelea kwenye masomo yao.
Toka tulipofika kwenye hii semina toka Jumatatu mpaka leo hii tumejifunza mambo mbalimbali, kwa mfano matumizi ya kompyuta. Tumeona kwenye kompyuta kuna Microsoft Word, tumejifunza jinsi ya kuitumia na umuhimu wake. Kuna Microsoft Excel, tumejifunza umuhimu wake na jinsi ya kuitumia na jinsi inavyofanya kazi. Na tumejifunza kuna vitu vingi kwenye kompyuta, kuna computer software na kuna computer hardware na vitu vingi kwenye kompyuta. Alafu pia tumejifunza mambo ya ujasiriamali. Kwa mfano kwenye mambo ya ujasiriamali tumejifunza kama jinsi mfanyabiashara anavyoanza ile biashara yake, anavyokumbana na changamoto, anavyoitatua na anavyopata ile faida yake kwenye biashara.
Mfanyabiashara hapaswi kukata tamaa pale anapokutana na changamoto katika biashara yake. Na pia tukajifunza namna mjasiriamali anavyopaswa kutunza akiba zake au faida. Pia tukajifunza kuhusu electric circuit. Kwenye electric circuit tukajifunza namna electric circuit on, pia tukajifunza na components za electric circuit.
Hawa wanafunzi wanapatikana kutoka kwenye shule ambazo ziko supported na mradi wa shirika. Tunachukua wanafunzi kwenye zile shule ambazo sisi kama shirika huwa tunazisupport kwa kuzijengea computer lab. Kwa hiyo kila mwanafunzi aliyoko hapa shuleni kwake tumemwekea kompyuta ambazo huwa anatumia zaidi kujisomea. Kwa hiyo tumekuja huku kuwaongezea ujuzi tu ambao huwa tunawapa mashuleni.
Kwa mimi kama baada ya kumaliza shule, kama elimu ya kompyuta inaweza ikanisaidia mambo mengi. Kwa mfano kama umemaliza chuo kikuu, si kuna muda unasubiri ajira, kuna kuwaga ni machache sana kupata ajira. Kwa hiyo muda unaosubiri ajira unaweza ukajiajiri mwenyewe, au ukabahatika kumetokea fursa ya kwenda sehemu kutumia kompyuta, na wewe una knowledge ya kompyuta inaweza kukusaidia na utapata ajira.
Elimu hii itaongeza tija sana kwa sababu kwanza shule karibu zote zina computer labs kwa sasa hivi, na kwa ushirikiano wa Lyra na Tigo wameshafunga internet pale. Kwa hiyo hii kwa mfano issue ya Tinkercad ambayo tumefundishwa itakuwa ni rahisi kufanyika kwa sababu inahitaji mtu awe na internet bundle au internet access, na internet access tayari inapatikana shuleni. Kwa hiyo wanafunzi hawatakuwa na sababu ya kusema kwamba laboratory labda haina vifaa au laboratory haitoshi, kwa sababu kuna computer room ambayo pia inaweza kutumika kama laboratory ya masomo ya sayansi. Lakini kwa sisi ambao ni walimu tumefundishwa pia kama nilivyosema mwanzoni, issue za internet, yani I mean Microsoft Excel ambazo zinasaidia katika kuandaa matokeo na kupanga performance za wanafunzi na kadhalika. PowerPoint pia inasaidia katika ufundishaji na kupresent material. Kwa hiyo zitatusaidia kwa kiwango kikubwa sana katika ufundishaji shuleni. Kwanza tuwashukuru Lyra in Africa kwa sababu hawajatuchoka tangu tumeanza nao. Kwanza wanajenga mabweni ya wasichana, Computer rooms, wanatoa kama hivi internet imekuja na mafunzo yanaendelea kutolewa karibu kila mwaka, almost mara mbili mara tatu kwa mwaka. Kwa hivyo kwa maana yake ni kwamba program zao ni endelevu, sio ile unakuta shirika au organization inatoa msaada kitu fulani alafu inaishia hapo bila kufuatilia, kufanya ufuatiliaji. Kwa baadaye unakuta ile program imekufa bila kama haina mwendelezo hivi. Kwa hiyo kwa wao hapa mwendelezo upo, tunawafundisha, wanaendelea kutanua wigo kwa sababu mwanzo tulianza walimu tukapewa course, baadaye wanakuja na wanafunzi pia na wazazi, wajumbe wa bodi, kila mtu anapewa elimu. Kwa maana yake program zao zinakuwa ni continuous, hazitakuwa zinaenda zinaifia njiani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.